Kama sisi Wakristo huwa tunakaa na wanawake pamoja kanisani, nyinyi Waislamu mnakaa aje msikitini?
Ndio. Swali mzuri kabisa. Anasema wao Wakristo wanakaaga na wanawake kanisani. Wanawake na wanaume wanakusanyika mahala moja.
Tunakuwa pahali pamoja.
Sisi Waislamu vipi? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Phineas Mwenyaki.
Phineas mwenye haki.
Sina dhambi yoyote huku duniani.
Soma hiyo andiko alafu ndio tumsomee. 1:8.
Haya, andiko linasema
Unaonaje?
Alafu kuna kanisa zingine zimekuja, hizi zinasema walisamehewa. Hiyo kanisa hao watu wanamaanisha nini?
Ati hawana dhambi. Hiyo ni makosa. Hiyo ni ukora.
Ndio huyu hapa.
Kuja msomaji. Anasema kwamba kuna makanisa yamekuja, wanasema wamesamehewa, hawana dhambi.
ndio.
Mhubiri 7:20.
Kitabu ni cha Mhubiri.
Tusome Biblia kama kuna mtu hana dhambi.
Mhubiri 7:20.
Tuko katika dawa mitaani hapa ni Laare, Meru County. Hapa gavana wao wanamuita Kawira, ambaye ni mwanamke. Walikuwa wanataka kumuondoa nje kabisa. Teremka chini.
Haya, inasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki
Ndio. Bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani.
hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Kumbe hakuna mtu hana nini?
Hana dhambi.
Na mtu akikwambia hana dhambi, sikiliza kitabu cha waraka wa Yohana 1:8.
Tusome Waebrania 10:10 Hebrews.
Kitabu ni cha waraka wa Yohana
1:8. Ukisikia mtu akikwambia hana dhambi, msomee hii andiko.
Waebrania 10:10 hapa.
Hii shika kwa akili. Waraka wa kwanza Yohana 1:8.
1:8.
Ukisoma moja mimi nitasoma ingine.
Inasema tukisema kwamba hatuna dhambi, hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe.
Ndio. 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 Kumbe mtu akisema hana dhambi anajidanganya, hawezi kufanya nini?
Mwenyewe. Hawezi kuwa, anaweza kuwa na dhambi.
Hawezi kukudanganya. Yeye ndiye anajidanganya, mimi sina dhambi, nimeokoka. Kumbe wako na nini?
Dhambi.
Wako na dhambi nyingi sana.
Alafu kuna
Nini bro?
Haya, naam. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Phineas Mwenyaki.
Phineas mwenye haki.
Sina dhambi yoyote huku duniani.
Soma hiyo andiko alafu ndio tumsomee. 1:8.
Haya, andiko linasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
Ndio. Kumbe Phineas unajidanganya wewe?
Hebu na mimi nisomee Hebrews 10:10.
Msomee Waibrania 10:10. Kumbe yeye akisema hana dhambi, hatudanganyi sisi, anajidanganya mwenyewe.
Kitabu
Yeye ndiye anafikiria hana, kumbe ako na magunia.
haya 10:10 inasema
Ngoja tuso
Ndio.
katika mapenzi hayo mmepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
9.
Na kila kuhani husimama kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara nyingi.
Ndio. Ndio. Umesemewa.
Teramuka 17 17, nisomee 17.
17. Haya, 17 inasema dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa.
Nyuma.
Huyo anayesema hayo ni nani? Kitabu gani Waibrania? Kitabu cha nani?
Paulo
Ndiye anasema kwamba dhambi zenyu zimesahaulika, ndio?
tumesamehewa.
Tumuulize Paulo, huu ni ukweli ama ni uongo? Warumi 3:7.
Haya, kitabu ni cha Warumi
Ndio nakwambia ukisema huna dhambi unajidanganya.
Hakuna shinda.
Paulo anakuambia umeondolewa dhambi. Sikiliza 3:7 Warumi.
inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu
Ndio. Ndio. Lakini ikiwa kweli ya Mungu
imezidi kudhihirisha utukufu wake
imezidi kudhihirisha utukufu wake ya nini?
kwa sababu ya uongo wangu.
Kumbe Paulo ni nani?
Ni muongo.
Anakudanganya una dhambi. Kumbe uko na madhambi mingi.
Sina Angalia kwanza. Tera. Sema Akolosai 1:13. Yesu alikujia huku nini?
Wakolosai 1:13 anatoa andiko.
Haya,
Anajiita mtakatifu.
Kila tuone ketho itwarekere na bwana.
13. Inasema naye aliyetuokoa katika nguvu za giza
Ndio. Ndio.
atauhakimisha,
Ndio.
atafanyaje? Atatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo lake.
Ndio. Kumbe anayezungumza haya ni nani? Bado ni Paulo. Na Paulo hatuwezi mfuata kwa nini? Wakorintho wa pili 11:23.
Wakorintho wa pili
Wakorintho wa pili 11:23. Msikilize Paulo.
11:23 hii hapa inasema wao ni wahudumu wa Kristo.
Ndio. Ndio. Paulo anasema wao ni wahudumu wa Kristo.
Ninanena kiwazimu,
Mimi ninanena kiwazimu.
mimi ni zaidi
Kumbe Paulo ni zaidi ya nani?
wazimu.
Anasema mimi ni mwendawazimu.
Kuna swali.
Hebu tusome Angalatia.
Hebu ananena kinini?
Angalatia 3:10.
Ananena kinini?
Kiwazimu.
Angalatia 3:10.
Haya, Wagalatia 3:10.
3:10.
Tuone ketho itwaregero gatukaregero bwana.
Ndio.
Haya, 3:10 hii hapa inasema
Ndio.
kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
Ndio. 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 Aha. Ndio. Sasa.
Tuelezee.
Tusikize huyu.
Mi swali yenye nauliza kama sisi Wakristo huwa tunakaa na wanawake pamoja kanisani,
Era bwana.
Ndio.
nyinyi Waislamu mnakaa aje msikitini?
Swali mzuri kabisa. Anasema wao Wakristo wanakaaga na wanawake kanisani. Wanawake na wanaume wanakusanyika mahala moja.
Tunakuwa pahali pamoja
Sisi Waislamu vipi? Zakaria 12:10.
Haya, kitabu ni cha Zekaria 12:10.
12:10. Ndio.
Zakaria.
Zakaria 12:10. Swali nzuri.
Nzuri sana, anataka kuelewa ndugu yetu.
Ndio.
12:10 ninayo. Nami nitamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba.
Ndio. Kumbe Mungu atamwagia watu roho ya neema na nini?
Na kuomba.
na kuomba
Tuone wataomba vipi. 12:12.
12:12 hii hapa inasema hivi, nayo nchi itaomboleza,
Nayo nchi itaomboleza hapa, itafanya maombi,
kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao
kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao,
na wake zao peke yao.
na wake zao watakuwa peke yao.
Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao
Jamaa ya nyumba ya Nathanieli peke yao
na wake zao peke yao.
na wake zao peke yao,
Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao peke yao.
na wake zao ndio,
Jamaa ya Shimei peke yao peke yao.
na wake zao ndio.
Jamaa zote zilizosalia,
Jamaa zote zilizosalia ulimwenguni,
kila jamaa peke yake na wake zao peke yao.
kila jamaa peke yake na wake zao peke yao. Kumbe katika maombi jamaa peke yao na wake zao nini?
peke yao,
Hakuna kukusanyika kama mahindi na maharagwe, alafu watu wanaiba.
Hata mimi niko na swali, hata mimi
Subiri, alafu nakuta watu wanaiba mbele mbele hata wale nyuma nyuma, mbele kuna shiro, unaenda mbele mbele hivi, moto unawaka.
niko na swali. Wewe
Unaona, kumbe wanawake wanafaliwa kuabudu peke yao na wanaume
peke yao.
una
peke yao. Hapo ndipo una concentrate.
Mori
Tena wanavaa mavazi mazuri.
Swali yenye nauliza,
Mori manto amazana.
Huyu anauliza maswali mazuri, tumsikilizeni.
swali yenye tu nilikuwa nauliza, kama mwanamke atakubaliwi kuingia kwa kanisa kwa ya wanaume kwa mosque.
Yeye anafaa kuingia, lakini yake kando, sehemu yao kando na wanaume kando.
Peke yao.
Na pia mwanamke haruhusiwi kuwa pasta. Wakorintho wa kwanza 14:34. Siku hizi unakuta wanahubiri. Angalia katika Biblia, mwanamke haruhusiwi kuwa mhubiri ama kuongoza maombi kwa wanaume.
Mori ketho anathia thaira
Hiyo ni hatari sana, na siku hizi unaona wao ndio mapasta wakubwa. Wakorintho wa kwanza 14:34.
Na sio sisi, ni maandiko matakatifu. Inasema
Usiniambie ni maandiko, ni Biblia.
inasema hivi, wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake wanyamaze katika kanisa. Yaani mwanamke akienda kanisani anyamaze, hakuna kuongea, hakuna hata kwaya ati bele bele hata wale, hakuna.
maana
Mwanamke kanisani anyamaze.
wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
maana hawana ruhusa kunena,
maana hawana ruhusa kunena, bali watii
bali watii kama vile inenavyo Torati nayo.
kama vile inenavyo Taurati nayo.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote,
Nao wanawake wakitaka kujifunza neno lolote.
na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Kumbe mwanamke kama ako na swali akaulize Nani?
Mume wake.
Mume wake.
Bwana yake. Hakuna hata kuuliza pasta. Kama ako na swali akaulize bwana yake.
Maana ni aibu kubwa mwanamke
Ndio. Ni aibu kubwa mwanamke
kunena katika kanisa.
na kanisani ndio wanafanya nini?
Wanaongea.
Wanaongoza hadi pambio.
Pastor Shiro,
Margaret
Pastor Margaret,
Yetona ataira maathana.
Bishop.
Hawafai. Sikiliza ya pili, Timotheo wa kwanza 2:9.
Timotheo wa pili 1 2:9 ninayo 8 inasema, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Timotheo wa kwanza 2:9. Anza 8. Maandiko yanasema wanaume waongoze maombi kila mahala.
huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Ndio. Wala wanaume mikono yao imetakata, hakuna siku wanaona mwezi. Mwanamke ako na siku zake za kutegwa kwa ajili ya hedhi. Sasa akiwa pasta, siku ya Jumapili imefika na ameona, atakuja kanisani kuwahubiria na ile kitu.
Kupata wageni
Hiyo hatari. Lakini hao wanavaa ile pampa na wanakuja wanahubiri wakiwa wachafu. Teremka chini.
gwitagwo guthahia kigongona.
Ndio.
Inasema vivyo hivyo vivyo hivyo wanawake 11 hapo hapo inasema mwanamke na ajifunze katika utulivu,
Vivyo hivyo. Soma 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu.
akitii kwa kila namna.
Ndio.
Simpi mwanamke ruhusa ya kumfundisha wala kumtawala mwanamume.
Simpi mwanamke ya kufundisha. Umesikia? Mambo iko wazi. So wewe kama unatawaliwa na mwanamke, shauri yako. Kama pasta wako ni mwanamke, shauri yako.
Aborietwa natikaira maathana.
Haya.
Tushakueleza. Ndio. Hebu subiri.
Alafu nyinyi mkiwa kama Waislamu, Mkristo akikufa nyinyi mnaruhusiwa kumuona.
Ndio. Ndio.
But nyinyi Muislamu akikufa haburuhusu Mkristo kuona Muislamu kwa nini?
Sisi hatujazuia. Kama ni ndugu yako akifa na ni Muislamu na wewe ni Mkristo, lazima udhibitishe, lazima umuone.
Oh.
Hatuzuii kuona maiti, ila sio vizuri kuonaona maiti, lakini inatakana wale family lazima wadhibitishe maiti yao, na sio makosa kuona maiti, na hatuzuii Wakristo hata kuja kwa mazishi yetu.
Oh. Oh.
Kile kiko ni kwamba mazishi ya Kiislamu wanaume ndio wanaenda kuzika, kwa sababu wanawake wanatia huzuni sana na vilio vyao vingi.
Oh.
So katika Uislamu wanawake hawaendi makaburini, wanaume ndio wanaenda kuzika, lakini wanawake wanaomboleza pale nyumbani.
Oh. Oh, sawa.
Ndio ameelewa kabisa.
Nimeelewa.
Naam.
Mimi nakuuliza, Waislamu wanazingatia ile amri za Moses, zile amri za Moses, Ten Commandments.
Anauliza kama Waislamu tunazingatia amri za Musa 3:45, Qurani 5:45.
Kijana kiasi. 5:45 Qurani
Ndio. 5:45. 45.
5:45.
Ndio.
Safi kabisa. 45 hii hapa inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Ndio. Ndio.
Na humo katika Torati
Na humo katika Taurati.
tuliwaandikia ya kwamba mtu huuawa kwa mtu na jicho hufolewa kwa jicho.
Ndio. Ndio. Kumbe tu katika tunaambiwa vile ndani ya Taurati imefanya nini? Imeandikwa. So hapa unasoma Taurati ndani ya Qurani, kumaanisha tunaamini Musa na Taurati, na lazima tumwamini Musa kwa sababu Musa alikuwa ni Muislamu. 10:84 Qurani.
Na mimi unisomee Ezekieli 20 verse 25.
Haya. Sawa kwa.
Subiri kwanza tusome hii alafu tusomee Ezekiel.
Haya 84 inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye
basi nyinyi mtegemeeni yeye Mwenyezi Mungu.
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kumbe Musa anazungumza na Waislamu kwa sababu wakati wa Musa hakuna Ukristo.
Na mimi nisomee Ezekieli 20 25.
Ukristo umeanzishwa na Paulo baada ya Yesu kwenda mbinguni, umeanzishwa mahala panaitwa Antiokia.
Sana.
Ni dini ya juzi.
Sawa.
Kila tuone.
Naam, usomewe
Ezekieli 20 verse 25.
2025.
2025, kitabu ni cha Ezekieli.
Msomee.
Haya, hii hapa 20:25.
Ndio.
Haya, inasema tena naliwapa amri zisizokuwa njema na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo.
Saa wewe unazingatia hayo, wewe umelaaniwa. Galatia 3:10. Alitupea amri mbaya.
Unazingatia gani? Hatukuelewi bro.
Unasema kuzingatia nini?
Hii inasema hiyo Ezekiel
Ushatupatia laana.
Nauliza hivi, nakuuliza hivi, wewe ni Mkristo si ndio?
20:25 inasema Mi sina dhambi.
Uko na andiko lina
Mi sina dhambi, hata sijui dhambi ni nini.
7:20 na unaamini Biblia?
Naamini bro, hiyo ndio naamini sana, nakaa naibeba.
7:20 Mhubiri. Mhubiri 7:20.
Kitabu ni cha Mhubiri.
Hana dhambi.
Huyu wa kutoka huku.
Huyu naona si
Twaregerero.
Haya, inasema bila shaka, bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani
Ndio. Hakuna mwanadamu. Wewe ni mwanadamu? Haya, hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani.
ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Ndio. Biblia inasema kila mwanadamu anafanya nini?
Na mimi nisomee Zaburi 16 verse 3.
Asubiri.
Anafanya mema asifanye dhambi.
Inasema kila mwanadamu anafanya nini?
Mema asifanye dhambi.
Anafanya mema
Anafanya mema.
Rudia tena.
Hakuna mwanadamu na yeye anafanya mema.
Inasema bila shaka hakuna mwanadamu mwenye haki hapa duniani ambaye afanya mema asifanye dhambi.
Ndio. Kumbe hakuna mwanadamu asiyefanya nini?
dhambi.
Na mimi nisomee hiyo.
Wewe hata wasikizi.
Hatuelewani bro.
Tunaelewana?
Hatuelewani, huyu hatuelewani. Kuna mwingine ako na swali?
Alafu watu wanakula nzuri sana.
Njoo hapa karibu. Alafu tusoge kidogo hapo. Njoo bro.
Mimi swali yangu ni nyinyi Waislamu mnasema mnatii sheria za Musa na hata saa hii mnazingatia sheria za Musa.
Ndio. Ndio.
Sasa nataka kusomewa ili watu waelewe.
Ndio.
Kitabu cha Kutoka 35 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Kutoka 35.
Kutoka.
Kitabu ni cha Kutoka. Vuku. Haya, 35.
35.
Safi, ninayo hii hapa 35:1. So dakta inasema Musa akafanyaje? Akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuambia maneno aliyohusia Bwana ni haya, kwamba myafanye. Fanyeni kazi siku sita, lakini siku ya saba itakuwa ni siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa.
Naam.
Sasa ndio nauliza nyinyi Waislamu, mtu akikataa kukuja hiyo siku mnakuanga Waislamu, anaweza uawa hiyo siku?
Unajua hii sabato ilipewa Wayahudi na ikuhusu na sisi sio Wayahudi.
Na nyinyi ni wa nini?
Sabato inasemekana ishikwe na kila nani, na wanashika kwa nini? Twende Kumbukumbu la Torati 5:12.
Haya, kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 5:12 nishatua hii hapa inasema, ishike siku ya sabato
Ndio. Ishike siku ya sabato uitakase.
uitakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Ndio.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malago yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Wewe. Ndio. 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 Ndio.
Nawe utakumbuka
Wewe unashika sabato utakumbuka.
ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Kumbe anayeshika sabato anakumbuka alikuwa nani?
Mtumwa.
Kumbe sabato ni akina nani? Watumwa waliokuwa Misri. Sisi hatufai kushika sabato. Sabato ni ya Waisraeli peke yao. Hiyo Kutoka 31:12.
Kitabu ni cha Kutoka
Nyinyi hamjanirudishia swali yangu.
12.
31:12.
12 hii hapa. Bwana akasema na Musa
Sikiliza, Bwana akasema na Musa na kumwambia,
na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli
kisha nena wewe na wana wa Israeli.
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Aha. Kumbe sabato watashika kina nani?
Waisraeli.
Sio sisi. So haituhusu. Na mambo, mtu akisipokuja msikitini hawezi kuuawa. Kama uji msikitini, hiyo ni yako na Mungu. Ibada ni yako na Mungu.
Na mbona Musa anasema hiyo siku?
Wewe utakutana na Mungu. Hiyo ilikuwa ni sheria kwa wana wa Israeli, sio kwetu Wayahudi.
Waisraeli ni akina nani hao?
Israeli ni hao Wayahudi, si wako huko, si unaona wanapigana na Palestina.
Kwa hivyo hapa duniani hakuna.
Wako huko Palestina, wale wanapigana na Palestina.
Hapa duniani kuna Waisraeli.
Si wako Israeli, kuna nchi ya Israeli.
Sisi ni Wakenya.
Sisi ni Wakenya.
Kwa hivyo Wakenya,
Wakenya wazalendo.
Amekwisha kunielewa kulingana na hapo tumefikia. Ni katika dawa mitaani, tuko Laare, na kesho pia tutakuwa hapa. Tunakusudia tutakuwa na mkutano pale karibu na ile petrol station, tutaweka mkutano mkubwa, unakaribishwa kesho siku ya Jumapili. Kwa hivyo sisi hatuna mengi, ila tunaombea dua wanaoshikiliana na sisi katika dawa. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na waliotangulia katika haki, kina Muhammad Aslam, kina Majid na wengi ambao wamepita mbele za haki. Mwenyezi Mungu awajalie Jannatul Firdaus. Na sisi tunaomba Mungu azidi kutupa afya. Alhamdulillah, tunazidi kujihisi kuwa na nguvu zaidi na tunazidi kutembeza dawa. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar. Tunawaombea baraka watu wote wa hapa Laare. Mungu awajalie wale hawana kazi wapate kazi, wale wako na kazi Mungu abariki kazi zao, wale ambao ni wagonjwa Mungu awape afya, wale ambao wako na kila matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasalam wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.